Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Siku ya leo nina ujumbe tena mzuri ambao ninaamini utakwenda kupokea kwa neema ya Mungu. Na ujumbe wa leo unasema ndoa au talaka sio cheti. Kwa maana gani? Ndoa ni swala la kiroho, wala sio swala la kimwili. Watu wanafikiri kwamba kufunga ndoa ni siku ile ambayo wamekwenda pale kanisani, mwanamke na mwanamume wakakubaliana, wakaulizwa mbele ya padri au mchungaji, au wakaenda bomani wakafunga na kuandikisha ile ndoa, wakasaini vyeti, wakapewa vyeti. Kwa hiyo ndio wanajua siku hiyo ndio wamefunga ndoa. Kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Neno la Mungu hapa linathibitisha kwamba swala la ndoa ni swala la kiroho. Je, labda leo ujiulize, umeshatamani wangapi? Kwa maana nyingine, wewe unasema kwamba una mke wako ndani, lakini kile kitendo cha wewe kumwangalia mwanamke kwa kumtamani, tayari umekwisha kuzini naye. Kilichotokea ni kwamba kama Mungu ameshawafungisha ndoa katika ulimwengu wa roho na mkaja huku duniani mkafunga ndoa, mkaenda kwa mchungaji, kile kinachofanyika pale ni uthibitisho au ni hitimisho la kile ambacho tayari katika ulimwengu wa roho kimekwisha fanyika. Ndio mchungaji anawafungisha sasa ndoa, anawasainisha vyeti, anawakabidhi vyeti na yeye anasaini. Mchungaji au kasisi au padri au mtumishi wa serikali kule bomani, wao wanasimama kama wakili wa Mungu kwa niaba ya Mungu kuthibitisha hiki kitendo kimefanyika hapa duniani, lakini tayari katika ulimwengu wa roho Mungu alikwisha kuifunga ile ndoa. Basi Mafarisayo wakamwendea, wakamjaribu, wakamwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Angalia Mafarisayo, roho za Mafarisayo jinsi zilivyo, wana roho mbaya sana hawa watu. Kwa kila sababu, wewe mzalishe mke wako azeeke au apate ugonjwa, mkono uvunjike au mguu uvunjike, ajali itokee au chochote kitokee katika mwili wake, basi umuone kwamba hana thamani, au aunguze tu mboga au azidishe chumvi kwenye mboga, kwa hiyo ufukuze tu kama takataka. Mahali ndoa inapoanzia ni kwenye ulimwengu wa roho, pale unapomtamani mwanamke, unapomuona kwamba huyu anafaa kuwa mke wangu, hapo ndipo ndoa inapoanzia, na yeye akakubali, hapo ndipo ndoa inapoanzia. Na mahali ndoa inapoanza kuvunjikia ni pale ambako katika ulimwengu wa roho, katika rohoni mwenu, aidha mojawapo au wote, ukaona huyu hafai tena, simtaki tena kwa sababu nyingine yoyote ile, ikatokea ukasema kwamba simtaki tena, mwanamume gani huyu, mwanamke gani huyu, sijui nini, yakatokea hayo mafarakano katika ulimwengu wa roho. Yanaanzia moyoni, yanaanzia katika spirit yako, yanaanzia katika roho yako, kwamba huyu mwanamke simpendi tena, simtaki tena na kadhalika. Hapo ndipo ndoa inapoanza kuvunjika. Kazi ya mwanamke siku zote ni kumlinda mume wake. Unamlindaje? Sio kumlinda kwa wivu, sio kumlinda kimwili, kwenda naye kila mahali alipo anapokwenda. Kazi ya mwanamke ni kumlinda katika maombi, ni kuiombea, kuombea macho yake, hiyo nguvu ya kutamani aliyokuona wewe akakutamani iendelee kukaa kwake tu, na asiweze kutamani mtu mwingine. Ukishindwa mwanamke kufanya hiyo kazi yako, jukumu lako la kumwombea mume wako, hiyo roho ya kutamani au hayo macho ya kutamani, ukashindwa kusimama katika nafasi yako ya kumwombea mume wako, mume wako akaingia katika majaribu, mwanamke wewe utakuwa ni mpumbavu, unavunja nyumba yako kwa mikono yako wewe mwenyewe, kwa sababu ndoa ni swala la kiroho, wala sio swala la kimwili. Mwanamke unatakiwa uwe mwanamke wa maombi, unamuombea mume wako, kwa sababu vishawishi vingi, wanaume wanakutana na vishawishi vingi na kadhalika. Kwa hiyo mwanamke, wewe ni mlinzi wa mume wako kwa kumuombea, unamuombea yale macho ya kutamani yasiingie.
Lakini vile vile mwanamume naye anatakiwa atimize jukumu lake la kuishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu na kumpenda mke wake ili asipate vishawishi na yeye akajaribiwa huko nje. Kwa hiyo ndoa inapovunjika ni majukumu ya wote wawili, ni uzembe wa wote wawili, wameshindwa kusimamia katika majukumu yao. Kujihasi kwa ajili ya ufalme wa Mungu ni kumpa Yesu maisha yako siku ya leo. Ukimpa Yesu maisha yako, yeye atakupa Roho Mtakatifu wake. Roho Mtakatifu wake ndiye anayekusaidia wewe kushinda dhambi. Awezaye kulipokea neno hili na alipokee katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru sana kwa kunisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ninaomba ubarikiwe sana katika jina la Yesu.